Hawa ni watu wa motoni hawa. Sasa tunalazimika kuzungumza haya ni kwa sababu ya lugha zao mbaya hawa. Yaani wameifanya hii dini ni kama vile ya kwa wao tu, moto ni wa watu wengine Waislamu, ila wao tu ndo wenye pepo. Sasa hebu sikilizeni ugonjwa huu kwa huyu bwana na wenzake, kwa sababu si peke yake, wako na wengine, mfano kama yeye, mawahabi karibia wote tu ni wagonjwa. Sasa ngoja tuwatibu kwa hoja kwamba hilo jina si lao, wameliiba, wamelipokonya, wamelihodhi, jina hili si lao, waliache mara moja. Sawa, mliache mara moja, ili jina si lenu. Sikilizeni,
Wazushi walivyo hawapendi sunna, kwa sababu mahala pa sunna wao wameweka bid'a. Hata kama kidhahir watajitia kwamba wao nao wampenda mtume, tena wampenda sana kuliko wenye kujiita watu wa sunna ambao wao wanaoita mawahabi. Wao wanampenda sana, sisi ambao tunaitwa mawahabi hatumpendi, wajitia hivyo. Lakini ukiwaambia mambo ya sunna, wao ndio watu wa kwanza kuwa wakali. Yani anafanya jambo la bid'a, wewe ukamletea hadithi, jambo hili shekhe ni mukhalafa. Yani shekhe, unapofanya hizi adhkari zako baada sala, kwa dua hizi mnazo.
watu wa motoni hawa, watu wa bid'a hawa, bali wao ndio ahlu sunna wal jamaa. Sisi ndio ahlu sunna wal jamaa. Tunasema hili jina tafadhalini sana, mnatakiwa mfahamu nyinyi sio ahlu sunna wal jamaa, na wafuasi wa hao mabwana tunawaambia hilo jina sio lao, hilo jina mmelipokonya, wahusika ni sisi masufi, ahlu tariqa, ahlul haqaiqi, sisi ndio wenye hilo jina. Nitakupa kwa nini ni sisi? Kwa nini ni sisi? Nyinyi hammo. Kwa hiyo wamelihodhi kwa muda mrefu, wakalipokonya, wakaliiba, sawa, wakalimiliki. Sisi ndio ahlus sunna wal jamaa, watu wengine wote motoni, sawa. Kwa kuisoma hadithi vibaya vibaya na kuifahamu hadithi vibaya vibaya, hiyo kullu bid'atin dalala, hawa ahlul bid'ah. Nani alokuambia kullu pale inafidisha kulia? Ni amu min alkhususi, bid'atin inafidisha taanithi, kuonyesha ni takhsisi, na ndio maana pana idhafi ya kullu baada ya lile jina la sawa, mudhafu na mudhafu ilaihi. Ziko maarifi saba zile, lakini bid'ati kwa sababu kuna ta utanithi, hakuna umumi, ingekuwa kullu bid'i, kwa sababu kuna kullu bid'atin, hapo ni amu min alkhususi, si zote. Sasa hoja yangu sitaki nizungumze hapa kwenye Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunasema muache kujiita Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu si jina lenu. Ahlus Sunna wal Jamaa ni jina ambalo mtu ananasibika, sio anaitwa. Tunafahamiana? Mtu ananasibika kwenye akida, anaingia katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtu ananasibika kwenye sheria, anaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na mtu ananasibika katika akhlaqi, kwa maana ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ahlut tasawufi. Kule kwenye aqida kuna Aba Mansuri al-Maturidi, lakini kuna Abul Hasan al-Ash'ari al-Ash'ariyya. Hawa wanaingia katika Ahlus Sunna wal Jamaa kwenye aqida. Tukizungumza aqida, watu wao wanafahamu. Mawahabi hatuwaingizi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, wamejitoa kwa sababu wao ni mutashabihi, sawa, wana sifatu tashbihi lillah, wanamfananisha Mwenyezi Mungu na makhluqi, wana ta'tili, wanaharibu taharifi ya maani mbalimbali, sawa sawa. Lakini pia wanatajisimi, wanamfanya Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili, ana sifatul intiqalia, sifatu nuzuli, anashuka, ana uso tena kama sawa. Ibn Uthaymeen anasema ana macho tena, ainain haqiqatain ithnatain, Ana macho mawili, wengine wakasema ana miguu. Hawa sio ahlus sunna wal jamaa. Watamke tu moyoni ahlus sunna wal jamaa. Tumesema si jina la kutamkwa, ni jina analonasibika mtu sawa, kulingana sawa sawa. Sisi tunafahamiana eh? Mawahabi wanasema Mwenyezi Mungu ana sehemu, sisi tunasema Mwenyezi Mungu yupo, hategemei sehemu. Hapa ndiko tunakopishana kwenye akida, kuanzia Bwana Mtume Muhammad, kumwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataa kuwa na sehemu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu si Allah ambaye laisa kamithlihi, hana kwa mfano wake na chochote, shay'un, chochote, kwenye hululia chochote, sawa, kwenye ufaukia chochote, kwenye inzalia chochote, sawa sawa, kwenye kukaa, kwa maana kwenye ainia, sababu khalaqa al-aina, man khalaqa al-aina fala aina la. Bwana Mtume anasemaje katika hadithi iliyopo katika rawi al-Imam al-Bukhari kwamba kana Allahu wa lam yakun shay'un ghairu, Mwenyezi Mungu alikuwepo hapakuwepo na chochote. Kwa maana kiumbe kilichotengenezwa baada ya Mwenyezi Mungu, inakuwaje Mwenyezi Mungu ni mustaghni la ghaniyun anil alamin, hawezi kuingia pahala sehemu ya juu, jihatu sita amakini zile, Mwenyezi Mungu aingia hapo, hawezi kuingia. Na ndiyo maana Alimamu Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema inna Allaha khalaqa al-arsha idharan liqudrati la makanan lidhati, Mwenyezi Mungu ameitegeza arshi si kwa maana ya pahala pa kuishi kwake au pahala utamkuta, ni idharan liqudrati, lengo ni kudhihirisha uwezo wake, si pahala pake yeye. Kuna pahala Mwenyezi Mungu ana Mwenyezi Mungu Allahu mawjud, sawa, bila makan. Ndio aqida iliyo salima ya watu ahlus sunna wal jamaa, kuanzia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, sawa, tabiina tabi'i tabiina, wakina Alimamu Shafi. Nitakusomea vitabu vya Alimamu Shafi vinavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu, lakini mawahabi wanasema yuko juu kwa kutumia aya ambazo hazina maana hiyo, aya ambazo hazina maana hiyo. Wao wanachukua aya mutashabiha, wanaziacha aya muhkamati. Hiyo sawa, ndiyo namna pekee ya kuwajulisha watu kwamba mawahabi sio ahlu sunna wal jamaa kwa vipengele kama hivyo. Sio tunafahamiana ndugu zangu hapo eh? Sio ahlu sunna wal jamaa. Ibn Taymiyyah alipokuwa anazungumzia ahlu sunna wal jamaa ni watu gani, sawa sawa, katika kitabu chake cha Majmuu Fatawi juzuu ya 11 ukurasa wa 18 bila shaka, anasema wa amma ahlu sunna wal jamaa, aliwaweka pale, sio akaanza mina sahabati jami'ihim, kuanzia maswahaba wote na tabi'ina, ahlul hadithi, ahlul fiqhi, wasufia na masufi wangu, nyinyi hammo. Kwa hiyo hili jina tafadhali sana aliwahusu, mliache.